Three principles of faithfulness. Faithfulness is a very wide subject. Faithfulness ni kifungu na ni somo, ni subject ambayo ni very wide. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Okay. Now, faithfulness will always be a demand of the kingdom of heaven. Bwana Yesu asifiwe. Kiswahili ni hivi. Uaminifu ni jambo linalohitajika katika ufalme wa mbinguni. In other words, the kingdom of heaven or the kingdom of God demands its subjects to be faithful. Bwana Yesu asifiwe. Therefore, faithfulness is very crucial. Faithfulness is a fruit of the Spirit. The seventh fruit of the Spirit, I believe. Yes. What are the fruits of the Spirit? One. Tunaanzanga na love, eh? Love is the biggest of all. Covers all of them. So love, eh? Joy, peace, patience, kindness, goodness, gentleness, faithfulness, self-control. Eh? Zimepelekana hivyo. But faithfulness is the seventh. Praise the name of the Lord. Faithfulness ni ya saba. Na sasa ikiwa ni tunda la Roho Mtakatifu, ni kumaanisha kwamba ni matokeo ya rohoni. It is a product of the Spirit. When a person is born again, wakati uliokoka, ulipokea Roho Mtakatifu, a measure of the Spirit of God. Now later on unabatizwa katika Roho Mtakatifu. Na ndio unakuta mtu anaongea na tongues. You baptized into the Holy Spirit. But wakati umeokoka, you receive a measure of God's Spirit. Why? Kwa sababu you need the Holy Spirit to guide you. Roho Mtakatifu ni wa muhimu maishani mwetu wa kiroho kutuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Ili ya kwamba wakati wowote you need a guidance, help, a teaching, a counsel, advocation, so to speak. Advocation ni ile lawyer. Unahitaji wakili ya kukusimamia. Roho Mtakatifu wako hapo kila wakati kukusaidia. So wakati unaokoka, you receive a measure of the Spirit. Ndio maana ukiokoka unasikianga, hey, na nilikuwa ninadanganya na niliokoka. Roho Mtakatifu anakuambia achana na kudanganya. Stop lying. Praise God. Stop stealing or stop this and this. Praise God. This is the measure of the Spirit. But as you grow, you become now so deep in the Spirit. You grow deeper. You become deeper. And then have the Holy Spirit now in you produce now kitu kinaitwa the fruit, matokeo. So matunda yote ya mti inaonyeshanga productivity of that tree. So the fruit of the Spirit is, it shows the productivity of a believer. Bwana Yesu asifiwe. So faithfulness is one of the products. Ni moja ya matokeo inayotoka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Na maandiko inasema ya kwamba katika kitabu fulani, in the book of is it what? I'll get it. But there is a scripture that says faithfulness sprouts from the ground, or inakuwa kutoka kwa nchi, nayo haki inanyesha kama mvua. Bwana Yesu asifiwe. Inanyesha kutoka mbinguni kama mvua. Bwana Yesu asifiwe. So faith, uaminifu, faithfulness is very crucial for God to act on your behalf. Hiyo ndio inasimamia hiyo verse. When faithfulness grows from the ground and rises up, righteousness now descends downwards. Praise the name of Jesus. Hiyo ni kumaanisha it shows that God reacts accordingly because of faithfulness. Uaminifu ni ya muhimu. Bwana Yesu asifiwe. It is a quality in the biblical leadership. Faithfulness Ni quality, ni hitimu, ni jambo moja la kuhitimisha mtu katika uongozi. Hiyo ni kusema namna gani? Kiongozi yeyote hata hapa kanisani, uaminifu ndio kitu cha number one. Praise God. Do you nowadays understand Swahili? Somehow you are learning. You are learning. Even when you are here, learn. Good. Praise the name of the Lord. Uaminifu huwa ni kitu ama ni tunda linaangaliwa sana hata kwa uongozi. Praise the name of Jesus. Na uaminifu unaangaliwa pia hata katika ndoa, maisha ya kila siku, katika ndoa, mahusiano ya hapa na pale, ya kazini. If I am a boss in a certain factory or company or manufacturing, so whatever it is, and then I have so many people that I have employed in this company of mine. If there is no faithful in any one of them, in one of them, in that one person that my eyes is upon, then I put a question mark and I cannot trust on that person. Praise the name of Jesus. That is in the book of Proverbs chapter 25 verse 19. Can you check? Yeah? Like a bad tooth. You cannot put confidence on a bad tooth. Bad tooth. Jino linalouma. Is it 25 verse 19? Check. Iko hapo. It says what?
Like
Like a broken tooth or a lame foot.
a broken tooth or a lame foot
Kama jino linalouma.
or a lame foot
Ama mguu ulioteguka.
is reliance on the unfaithful.
Hivyo ndivyo ilivyo kumtegemea mtu ambaye si mwaminifu. Nimeshamaliza. It's the reliance on unfaithful person. Bwana Yesu asifiwe. That is what they do. Wewe unayefanya kazi, wacha nikuibie siri. Ili udumishi. Wakati mwingine tunapata challenges za kazini, unachukiwa, unaingiliwa, unafukuzwa, na kumbe wewe mwenyewe ndio ulisababisha. Si ati ya kwamba umesimama vizuri, it's good, ama unafanya kazi kwa uaminifu. Labda ni uaminifu ulikosa. Kwa sababu uaminifu, mtu ambaye amekuajiri akiona uko mwaminifu, atakutumainia, atakutegemea, atakuangalia. Praise the name of Jesus. Hata atasema huyo asiguzwe. Wakileta mshenee kukuhusu, unasikiza tu unasema ni sawa, nitaangalia maneno, lakini unatoka hapo unasema lakini sio huyo. Ai, sio mimi ndio namjua, not him, not her. Praise the name of Jesus. Uaminifu ni muhimu sana kwa sababu it is a quality in the leadership. In 2 Timothy chapter 2 verse 2, 2 Tim 2:2, 2 Tim 2:2. The Bible talks about Paul telling Timothy, commit this doctrine or teachings to faithful men. It's a quality of even people who speak the gospel. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi aminia vitu vyake kwa watu ambao si waaminifu. Si ndivyo? Hawezi aminia mambo yake kuhusu kwa watu ambao si waaminifu. Mafundisho yake, that is what I mean. In the book of Exodus chapter 18, just write down, because of time you are not going to open. In Exodus chapter 18 verse 21, Moses is advised by his father-in-law. Fathers-in-law, Bwana Yesu asifiwe. Is there any father-in-law here? Oh, sorry. We can be. It is good that you take and you adhere to the, you heed to the advices sometimes of the in-laws, your mother or father-in-law. Wacha kuwachukia. Love them. Bwana Yesu asifiwe. Jethro alikuwa father-in-law ya Moses, Moses of the Bible. Na kwa hivyo Zipporah, Jochebed ama Zipporah, who was the wife of Moses? Yeah, Zipporah. So Jethro was the father of Zipporah, isn't it? So Jethro ametembelea Musa. He has gone to visit Moses in the camp where the Israelites had camped. And now anamkuta Musa amezombwa na watu, wamemsomba kabisa, wanakuja huyu ako na kesi, huyu ako na kesi, wamejaa mpaka Musa anakaa ni kama mtu ambaye hata hajielewi yako wapi kwa sababu ya vile mambo imekuwa mingi. Jethro amekuja hata hajui amekuja. We Musa, sasa anamwambia, Jethro tells him, hey my son, you are going to kill yourself. That's what the words he used. You are going to kill yourself. Eh? So in Exodus here chapter 18, You find that Jethro advised Moses on what to do. And then you go to Deuteronomy, you find Moses telling the Israelites, when you were so many to be, when you came to me for with cases, I asked you to give me your leaders. So alichukua hiyo advice, akachagua watu wa kusimamia watu wake, watu wa Israeli. What was the quality? There were four qualities. Praise the name of the Lord. What does the Bible say there? 8:21, read.
But select capable men
But select capable men from all the people.
from all the people, men who fear God,
Number two, capable men, number one. Number two, men who fear God,
trustworthy men,
trustworthy men. That trustworthy is another word for faithful men.
trustworthy men who hate dishonest gain,
Who hate dishonest gain. In other words, they are not corrupt.
and appoint them as officials over thousands, hundreds,
Yeah, thank you. Thank that is okay. Praise the name of the Lord. Who hate, who are not lustful. Praise the name of the Lord. They are faithful. Number one, capable, fearing God, faithful, and not lustful. Hawana tamaa ya pesa. Praise the name of the Lord. But the most important thing here I want us to see is faithful is one of the qualities ya leaders wa Bible, hata wenye waliwekwa, hata leo hii, hata hapa kanisani. To be a leader, you must be a faithful person.